IQRA Online TV.
Mtume alisimama akatuuliza, enye maswahaba wangu, hapa tupo wapi? Maswahaba wanapajua, wakamwambia tupo katika eneo linaitwa Wadul Azraq, jangwa la Azraq. Mtume akasema kaanni andhuru ila Musa, yani hapa kama vile ninamuona Musa habitan, ambaye ameshuka juu ya mnyama wake, lahu juarun ila Allah, akiwa anatoa sauti kwa Mwenyezi Mungu, wa huwa yulabbi, akilita talbia, akihirimia ibada ya hija eneo hili. Kwa maana Mtume anawaambia masahaba, hapa tulipo Nabii Musa alipofika hapa alihirimia ibada yake ya hija. Eneo hili linaitwa Wadi al-Azraq. Hebu jifananishe wewe ndio ungekuwa pale, ungejisikiaje? Unaambiwa eneo hili ndio ambalo Nabii Musa alipotoka huko alipotoka, alipofika hapa alishuka juu ya mnyama wake akanyanyua sauti akasema labbaik Allahumma hajjan, alafu naye akaleta labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak. Wewe ungejisikiaje? Basi hata kama hukuwepo, lakini ona kwamba ibada ya hija inatuunganisha sisi waja wa Allah na mitume waliopita. Ibn Abbas anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukatembea tena mwendo mwingi sana, tukafika sehemu Mtume akasimama akatuuliza, hapa ni mahala gani? Maswahaba akamwambia hapa tuko katika mahala panaitwa Thaniyatu Harsha au panaitwa Harsha. Akasema Mtume, kaanni andhuru ila Yunus ibn Matta, hapa tulipo kana kwamba ninamuona Yunus, Nabii Allah Yunus ibn Matta, ala naqatihi hamra, alikuja hapa akiwa juu ya ngamia wake mwekundu, wa alaihi jubbatu min sufi, na akiwa amevalia juba la sufi, wa huwa yulabbi, akiwa mahala hapa na yeye analeta talbia ya kuingia katika ibada ya hija. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunakwenda pale tufahamu kwamba tayari tunakuwa na maunganisho ya mitume waliopita. Tutafika mahala tutakuta Masjidul Khaif, ni msikiti uko karibu na Jamarati. Tunaambiwa eneo lile mpaka limejengwa msikiti ni eneo ambalo kila mtume wa Allah alipokuja pale kutekeleza ibada ya hija ilikuwa kituo chake ni pale. Msikiti huo Allah akituafikisha tunaweza tukaupita, na ndio maana tunaenda mapema. Tukifika tunakuwa na ziara za ndani, tunapelekana katika yale maeneo, tunaelekezana, hapa ni eneo fulani, eneo fulani, ili wewe ujihisi kwamba na mimi katika moja ya kupata historia angalau kwa uchache ni mimi. Kwa hivyo ibada ya hija ina mafungamanisho baina yetu sisi na mitume waliopita. Mtume alikuwa anawaelekeza maswahaba, eneo hili mtume fulani alikuja hapa akalita talbia, eneo hili mtume fulani hivi hivi. Sasa na wewe unaunganishwa na mitume waliopita, si wewe peke yako. Ndugu zangu Waislamu, nyinyi tayari Allah Mwenyezi Mungu amewaita, lakini wapo watu ambao bado Mungu kawapa uwezo, bado waambieni wafanye haraka. Nyinyi mnawajua, sisi hatuwajui, nyinyi ndio mnaojuana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema taajjalu ila alhajj, fanyeni haraka kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la yadri ma ya'ridhu lahu, hajui kitakachomzukia baadaye. Kila siku unasema hujajaliwa uwezo unao, itafika wakati mali ulizokuwa nazo utafilisika, ama utapata mtihani ambao hutoweza kutekeleza ibada ya hija. Kwa hivyo ni jukumu letu Waislamu kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Tena nyinyi Allah amewaita, mmeliona hilo na mmelikumbuka, mkaona hapana, hebu tukamalize huu wajibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
IQRA Online TV.